Naam, karibu kwenye taarifa kuu ambapo wauguzi ambao wamekuwa mgomoni kwa mwezi mmoja sasa leo wamepata ushindi mkubwa baada ya mahakama moja haya hapa Nairobi kwa kumradhi, wauguzi ambao wamekuwa mgomoni kwa mwezi mmoja sasa leo wamepata ushindi mkubwa baada ya mahakama moja hapa jijini Nairobi kuhalalisha mgomo wao na pia kuwapa idhini kujiunga na muungano wa wafanyikazi. Na kama anavyoripoti Saida Swaleh, mahakama hiyo inayoshughulikia masuala ya kibiashara pia iliamuru serikali kuanzisha mazungumzo na wauguzi hao ili kupata suluhu.
Tangu tarehe 3 mwezi Disemba, wauguzi kote nchini walisusia majukumu yao pakiwa na vuta ni kuvute baina yao na serikali. Kwanza kuhusiana na iwapo mgomo wao ni wa halali, na pili iwapo wana haki ya kujiunga na muungano. Na leo ndio ilikuwa msema kweli. Katika mahakama ya viwandani chumba 111 kupitia Jaji Njagi Marete, wauguzi wamekabidhiwa haki yao, akiamua kuwa wauguzi wana kila haki ya kushiriki katika mgomo usiozua vurugu na pia kupewa idhini ya kuwa wanachama wa muungano. Pia ifikapo tarehe 4 mwezi Januari, serikali iwe imeshabuni mazungumzo baina yao na muungano wa wauguzi na kuafikiana ili kutoa ripoti kotini kuhusu makubaliano yao.
Koti imesema tuko na haki ya mgomo. Wale walikuwa wanasema sijui mgomo nini nini, wakuje kuelewa katiba inasema ni, na koti imesema ni na hiyo.
Pakiwa pametolewa vitisho vya kuwafuta kazi wauguzi walioshiriki kwenye mgomo huo, mahakama imefutilia mbali vitisho na pia kuibana mikono kwa ajili wauguzi wapya. Saida Swaleh, KTN Leo.
Na mtoto anapokosea mzazi huwa na haki ya kumwadhibu kama mbinu ya malezi mema. Lakini hebu tafakari hili, mtoto wako anakosea. Je, unaweza kuchukua chuma cha moto na kumchoma mara kadhaa kwa kisingizio cha kumfunza adabu? Ni kisa ambacho kilitokea eneo la Kericho baada ya mama mzazi kukiri kufanya hivyo na kupelekea hatua za kisheria kuchukuliwa dhidi yake.
Ndiyo majeraha aliyoyapata mtoto huyu wa miaka 9 kutoka kijiji cha Kipsigori mjini Kericho. Kuchoma mara kadhaa na mamake mzazi. Sababu kuu ni kwamba mtoto huyu alitoka nje usiku saa 1:30 na adhabu yake ni hii. Ni kisa ambacho kilinasa wasiokuwemo. Babake mtoto huyu akapata kichapo pale majirani walipomshutumu kutenda unyama huu, lakini umdhaniaye siye kumbe ndiye.
Usiku akaondoka bila kuniambia, na tulikuwa tumekosana na baba yake, hasira ikanipanda, nikafanya hiyo kitendo.
Na sasa mtoto huyu amesalia kuuguza majeraha bila matumizi yoyote ya dawa kwa hofu ya maovu haya kujulikana. Inadaiwa kwamba mamake mtoto huyu alichukua kisu kilichokuwa na moto na kumchoma mara kadhaa kwenye makalio, asiwe na huruma na mwanawe kutokana na hasira, ila asichokifahamu ni kwamba atasalia na mzigo wa kuuguza badala ya kurekebisha. Huku mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yakiapa kufuatilia kesi hii hadi mwisho wake.
The child actually really suffered seriously, and we've got some maybe documents, and we are taking the matter to police, and we believe that maybe justice for the child will actually be done.
Na sasa Bi Mercy atauona usiku mrefu baada ya kupelekwa katika kituo cha polisi cha Chagaik mjini Kericho. Ni visa ambavyo kulingana na wenyeji vimekithiri mno, mama kumgeukia mwanawe kwa sababu zisizokuwa na msingi madhubuti. Lulu Hassan, KTN, Nairobi.
Naam, tukitafakari hayo ni kwamba chama cha ODM kitafanya kura za mchujo kwa wale wanaotaka kuwania viti kwenye uchaguzi mkuu ujao kwa tiketi ya chama hicho kote nchini tarehe 10 mwezi ujao kupitia kura ya siri. Aidha, chama hicho kimetenga kaunti 25 ambako watakaoshiriki shughuli hiyo sharti wawe wamesajiliwa rasmi kama wanachama wa ODM, ilhali kaunti nyingine 22 wananchi wataruhusiwa kushiriki kwenye zoezi hilo bila masharti. Mwenyekiti wa bodi ya uchaguzi ya ODM Franklin Bett amesema uchaguzi huo utafanywa kwa njia huru na haki.
Sheria ya uchaguzi inavitaka vyama vya siasa kufanya uteuzi wa watakaogombea viti miezi miwili kabla tarehe ya uchaguzi mkuu. Chama cha ODM Kimesema watakaoshiriki kwenye uchaguzi wao mchujo watahitajika wawe na kitambulisho cha kitaifa mbali na kuwa wamesajiliwa kama wapiga kura. Uchaguzi huo utafanyika kwenye kaunti zote 47 za humu nchini. Kwenye kaunti zote zilizoko maeneo ya Mlima Kenya na mkoa wa Kaskazini Mashariki, wale watakaoruhusiwa kushiriki kwenye kura za mchujo za ODM sharti wawe wamesajiliwa kama wajumbe maalum wa ODM. Aidha, wananchi katika kaunti zote zilizoko mikoa ya Magharibi, Nairobi, Nyanza na Pwani isipokuwa kaunti ya Lamu, sharti la kuwa wajumbe halitakuwepo. Kaunti kadhaa katika mkoa wa Rift Valley kura zitapigwa kutumia njia mbili, wajumbe ama wananchi. Labda chama cha ODM kimetumia mbinu hii kuhakikisha wafuasi wa wapinzani wake wanaokisiwa kutoka mrengo wa Jubilee hawapenyezi kwenye uteuzi. Ama vipi, Franklin Bett?
Nimesema tayari tuko vitani na hiyo ni siri yetu. Hatuwezi kujitoa nguo mbele zenu. Lazima tuchunge kazi zingine.
Bett amesema kura za mchujo zitakuwa huru na haki, huku akiongeza kuwa chama hakijapendekeza mwanasiasa yeyote kuteuliwa bila kupingwa.
Karatasi ya kusema huyu amepatiwa uwezo ya kuwania itawekwa sahihi na mimi mwenyekiti. Mpaka sasa sijaweka sahihi hata karatasi moja ya kupatia mtu uwezo ya kuwania kiti chochote cha Jamhuri ya Kenya.
Amesema swala la ODM kufanya uteuzi pamoja na washirika wenzao kwenye mrengo wa CORD bado linajadiliwa. Patrick Amimo, KTN Leo.
Naam, tukiwa bado katika masuala ya siasa, wagombea viti katika serikali ijayo kupitia tiketi ya chama cha TNA kutoka eneo la Lang'ata na Dagoretti Kaskazini wanalalamika wakidai kwamba kuna mkanganyiko ya namna viti vyao na washirika wao katika chama cha URP wakati wa mchujo. Katika kikao cha wanahabari hapa jijini Nairobi hii leo, wagombea hao wanataka haki iwepo ya kugombea viti hivyo kama inavyotajwa kwenye makubaliano ya muungano wa Jubilee.
The aspirants, residents and voters of Lang'ata and Dagoretti North have read in the papers lately, that is the 23rd of December and the 27th of December, that there is a move to assign Lang'ata and Dagoretti North to one of our coalition partners. This move will totally and will be unacceptable and will also lead to total disenchantment, and this will cost our coalition the victory.
Sisi tungetaka kuwe na joint nomination, na hata kwa hiyo joint nomination ni lazima kila kama kuna TNA, pahali kuna TNA na kuna URP, kwanza tufanye yetu kama TNA na tufanye ya ingine URP, watu wawili kama ni members parliament wawili, councillors wawili, moja wa URP, moja wa TNA, wakutane kwa kiwanja ili wachangie hiyo kiti ya TNA.
Naam, basi tukiachana na masuala na siasa za mchujo wa vyama ni kwamba pwani ya Kenya imeshuhudia mahangaiko kadha wa kadha, na baadhi ya wananchi wanahisi kuwa hata viongozi na wanaharakati kutoka eneo hilo hawajajitolea fika kukabili matatizo yanayozonga wa pwani. Ndiposa kuna chipuka makundi mfano vuguvugu la MRC. Je, wadau husika pwani wamefanya juhudi zipi kutatua dhulma za tangu jadi pwani, au wao pia ni kama raia wanaodhulumiwa na hivyo kuishia kulalamika tu?
Baadhi ya masilahi yanayowakosesha wapwani usingizi ni unyakuzi wa ardhi ambao umeacha asilimia kubwa kuwa maskwota.
Wanasema watakuja tuondoa, na kule kwa kwenda hatuna tena. Sijui wajukuu wangu watakwenda wapi wala mimi nitakwenda wapi.
Hata watoto hawana kwa kukaa, turudishiwe wenyewe. Mimi sijauza shamba.
Umaskini uliokithiri licha ya kujaliwa mali ghafi tele ikiwemo bahari.
Uongozi mbaya, uongozi wa dhulma.
Madai ya kutengwa au kubaguliwa na ukosefu wa ajira kwa vijana. Kuna ibuka swali, viongozi ambao wamekuwa wakichaguliwa kila baada ya miaka 5 wamefanya nini kusuluhisha masaibu hayo?
There was lack of commitment in addressing katika issues zile key ambao zinamhusisha hata mtu mwenyewe.
Viongozi wa kidini, wanaharakati na wadau wote husika wamesaidia vipi katika vita dhidi ya dhuluma za tangu jadi?
Kuna watu ambao kwamba wamemiliki
Je, yawezekana kuwa kuchipuka kwa kundi la MRC kunamaanisha wakazi wamepoteza imani na viongozi wao wa kisiasa, kidini, kijamii na hata wanaharakati wa kupigania haki?
We've never had governance structures that were pro-people at the grassroots level. And therefore decision making was the challenge here.
Tutasuluhisha bila fujo, bila kuumia. Hakuna haja kuumia bila sababu.
Hata hivyo, baadhi ya viongozi sasa wanaamini kuwa huenda baadhi ya masaibu yaliyowazonga wa pwani kwa miaka mingi yatazikwa kaburini wakati serikali ya ugatuzi itakapoanza kutekelezwa baada ya uchaguzi mkuu ujao.
Huu ukurasa mpya wa kwamba tuna uwezo wa kiserikali hapa mashinani wa kiwango fulani unaweza kutatua shida nyingi sana ya hali ya kuleta usawa katika nchi hii.
Wakati umefika wa kubadilisha nchi yetu, na mwanzo tutaanza na Mombasa.
Msimu wa uchaguzi ukiwa umefika na wanasiasa wakitumia shawishi mbalimbali kurai wapigaji kura, je, wapwani watatumia mambo yanayowazonga kuwa ramani ya kuelekeza katika debe au watazingatia sifa na ubabe wa wanasiasa? Uamuzi ni kwenye kura. John Juma, KTN, Mombasa.
Naam, baada ya tangazo la serikali kuwa madeni ya wakulima yatafutiliwa mbali, bila shaka hatima ya wakulima katika pembe mbalimbali nchini itaimarika na uchumi wao kuinuka. Waziri wa Fedha Njeru Githae leo hii ameeleza kuwa shilingi milioni 750 zinazodaiwa wakulima wa kahawa zitafutiliwa mbali. Wakulima wa miwa vilevile watapata afueni, kwani shilingi bilioni 40 zimetengewa ukulima wa miwa, wale wa mahindi na mchele vilevile sasa wana sababu za kutabasamu, kwani shilingi milioni 600 zitafuta madeni ya wakulima wa mchele.
Wakulima wa kahawa sasa wana sababu ya kutabasamu baada ya serikali kupitia Wizara ya Fedha kutangaza kuwa madeni wanayodaiwa na vyama vya ushirika yani SACCOS yamefutiliwa mbali. Leo hii Waziri wa Fedha Njeru Githae akiandamana na mwenzake kutoka Wizara ya Vyama vya Ushirika Joe Nyagah katika kaunti ya Kirinyaga ameeleza kuwa afueni hiyo kwa wakulima itawafaidi pakubwa. Shilingi milioni 750 zitatumika katika shughuli hiyo ya kufuta madeni ya wakulima wa kahawa katika mradi ulioanzishwa na aliyekuwa waziri wa fedha Uhuru Kenyatta.
I was handing over a check of 750 million Kenya shillings to the Ministry of Cooperative so that in turn they can be able to pay the debts that government promised and agreed to write off.
Na baada ya miaka mitatu hakuna mkulima wa kahawa atakayekuwa na deni lolote kwa serikali, kwani malipo hayo kutoka kwa serikali hadi kwa vyama vya ushirika yatafanywa kwa awamu mbili.
I'm requesting the district SACCOs and district unions to stop attaching chicken and bed sheets and TV sets and beds and cows and goats and chicken of the farmers.
Will benefit a great deal from this write-off that you've given us.
Na sio wakulima tu wa kahawa ambao wamenusuriwa, wakulima wa miwa pia wamejumuishwa katika mpango huu.
This year also, I intend to write over 40 billion Kenya shillings to all the sugar factories. 40 billion Kenya shillings.
Wakulima katika maeneo yanayokuzwa mahindi katika nchi nzima watapata afueni pia,
We are going to continue with the fertilizer subsidy for maize farmers and also seeds, maize seeds subsidy.
sawia na wale wanaokuza mchele.
For rice farmers, because the amount was not huge, it was only about 600 million Kenya shillings that we were able to get, and we have cleared the whole debt.
Mawaziri hawa wawili wameeleza kuwa serikali ya Rais Kibaki imefanya hivyo ili wakulima kote nchini waridhike licha ya changamoto za kifedha ambazo zimekuwepo kama migomo na vita Somalia.
Whether I'm there as a finance minister or another finance minister, that amount has been committed.
We will go back to where we used to be, major foreign exchange earner.
Bila shaka uamuzi huu wa serikali utatoa afueni kwa wakulima wengi ambao wanategemea ukulima kama ngome ya kiuchumi kwao, huku serikali ikisema itaendelea kufutilia mbali madeni. Carol Nderi, KTN, katika kaunti ya Kirinyaga.
Naam, zaidi ya watu 20 wamejeruhiwa baada ya basi lilokuwa linaelekea Machakos kubingiria katika eneo la City Cabanas katika barabara kuu ya Nairobi Mombasa. Inaelekea kuwa dereva wa basi hilo alipoteza mwelekeo alipojaribu kukwepa kugongana na lori moja eneo hilo lilokuwa linaendeshwa kwa kasi mno. Katika siku za hivi karibuni, mtazamaji, kumekuwepo na ajali angalau kila siku, huku umakinifu wa madereva ukiitishwa.
Tumekuja tukifika hapa nini Cabanas, gari roli ikatuingilia pande ile, tulikuwa tunashika ile side. Saa gari hii gari yetu ikaepa hiyo roli juu ilikuwa inakuja kutukonga. Naye dereva alikuwa ameipita akarudisha pande hii ya huku kwa conductor, akarudisha tena ile. Sasa unajua roli naye imekuja nyuma. Sasa wakati imeona hiyo roli ikapata nafasi ya kupita, ikapita. Hii ikakuja, haikurudi tena, imekuja mara tatu, ya tatu imekuja chini hapa, ikakuja kuanguka.
Na basi tumewazoea wakiwa na sura za kazi huku wakilimbikizwa sifa zisizokuwa na utu, ila wengi hawajui ni mazingira ndiyo yanayowashinikiza tabia hiyo. Lakini kwa siku ya leo askari jela kutoka Naivasha walitangamana na wakubwa zao mbali na mandhari ya kawaida. Kwa pamoja walijumuika na kujivinjari na familia zao na hata kufanya mashindano ya michezo ya kila aina. Kwa wale waliojisikia wanaweza kutimka mbio walipewa fursa hiyo, na baadhi walijipiga kifua kwamba wana tajriba ya michezo ya kila aina. Tofauti ni ile taswira ya kuwa walinzi wa wafungwa. Hafla hii ilikuwa ni kuboresha uhusiano wa askari jela na familia zao.
So we felt it's important that we come together as a community so that we, whatever we do, we are all together and we ensure that there are no differences within ourselves, so that as we go towards elections, towards all these activities, we are as a family.
Na bila shaka ni mbinu mbalimbali ambazo zimeweza kutumiwa katika kusherehekea msimu huu wa Krismasi, na bila shaka tunapoelekea kukaribisha mwaka mpya 2013 basi kutakuwa na shughuli kama hizo tukiziona hapa hapa. Ni fursa yangu ya kupumua kidogo mtazamaji, tuweze kusoma kamusi ya leo.
Katika kamusi ya leo tunaangaza neno mafunde. Mafunde ni unyavunyavu wa mawingu unaofanana na moshi. Mfano katika sentensi: katika kipindi hiki cha mvua, mafunde yameonekana chini ya mawingu.
Karibu kwenye KTN Leo michezo. Wa Kenya 16 wamethibitisha kushiriki katika mbio za magari za Kenya Airways East African Classic Safari mwaka ujao. Aidha, washiriki wapya wa kigeni kutoka Marekani Kusini wamejiandikisha kushiriki katika mashindano hayo yenye umbali wa kilomita 4500.
Mwaka moja kabla ya awamu ya tano ya mbio za magari za East African Classic Safari Rally, washiriki 41 kati ya 55 wanaotarajiwa wamethibitisha kushiriki kwenye mashindano hayo mwaka 2013 kulingana na kiongozi wa mashindano hayo Surinda 30.
All of them are serious entrants because all of them have paid the first part of the entry fees, which is the entry registration part. So, we don't accept an entry without a commitment.
Mmoja wa washiriki hao ni Mkenya Ramesh Vishram ambaye atashirikiana na Atul Kocha katika gari aina ya Ford Escort Mark II, na yamkini Ramesh yu tayari kwa sherehe hiyo.
Hiyo ni harusi. Sasa ile unafanya harusi utafanya tayarisha kama mwaka 2. Sauri siku 10 utakaa kwa hii gari. Hii ndio bibi yako, hii ndio baba yako, hii ndio nyumba yako. Kama hapana iko tayari sawa sawa, usijaribu.
Bingwa mtetezi John Waldegard wa Sweden na Stig Blomqvist wanaongoza zaidi ya washiriki 7 kutoka Sweden katika mashindano hayo ambayo maarufu wake unazidi kuenea kote ulimwenguni.
We have two of the new people are coming from Mexico. We've never had entries from Mexico before. One of them's from Argentina.
Mwaka ujao kama itakuwa mvua si mbaya, kama ni dry kidogo itakuwa afadhali.
Ian Duncan, Alistair Kavanagh, Carl Tundo, Aslam Khan na Mavio Kravos ni baadhi tu ya Wakenya watakaoshiriki katika mashindano haya, huku idadi kamili ya washiriki wa mbio hizi zilizo na umbali wa kilomita 4500 ikitarajiwa mapema mwakani. Sadik Shaban, KTN Leo, michezo.